KTN.
Tukiwa bado mahakamani, mahakama ya Nairobi imetupilia mbali mashtaka dhidi ya Rose Njeri, mtaalamu wa mitandao na mwanaharakati, ikisema kuwa serikali haikuwa na msingi wa kisheria wa kumshtaki. Uamuzi huo sasa unaiweka afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP kwenye darubini kali kufuatia hoja za wakosoaji kwamba kuna mielekeo ya kushtaki wanaharakati kwa njia isiyofuata utaratibu wa kisheria. Bramo Bwire sasa na ripoti kuhusu mzozo unaoendelea mahakamani na maswali yanayozidi kuzuka kuhusu ikiwa ODPP inatumika kulipiza kisasi cha kisiasa.
Ilikuwa ni pumzi ya afueni kwa Rose Njeri Ijumaa, muda mchache baada ya hakimu mkuu wa Milimani Geoffrey Onsarigo kubaini kwamba mashtaka dhidi yake hayakuwa sahihi na hivyo kutupilia mbali kesi hiyo, akisema haina msingi wala uhalali wa kisheria.
And further directions.
Rose Njeri, mtaalam wa mtandao na mwanaharakati, alikamatwa na zaidi ya askari 15 na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Pangani alipozuiliwa kabla ya kufikishwa mahakamani. Hata hivyo, mahakama Ijumaa ilibaini kwamba mashtaka yaliyopitishwa na mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Ingonga hayakukidhi viwango vya kisheria. Hili linaashiria aidha harakati za haraka za kunyamazisha wakosoaji wa serikali ya Kenya Kwanza au mashtaka ya kubuniwa ili kuzuia ukaguzi na ukosoaji. Hakimu mkuu wa Milimani Geoffrey Onsarigo aliamua kwamba mashtaka mawili ya kuvuruga kwa njia isiyo halali mfumo wa kompyuta kinyume na kifungu cha 16 cha sheria ya matumizi mabaya ya kompyuta na uhalifu wa mtandao mwaka 2018.
Under Section 89(5) of the Criminal Procedure Code, which states as follows, and I quote, "Where the court is of the opinion that a complaint or formal charge made or presented does not disclose an offense, the court is required to make an order refusing to admit the complaint or formal charge and shall record its reasons for the order. Therefore, this court is persuaded to such opinion."
Na sasa aliye katika kurunzi ya umma si mwingine isipokuwa Renson Ingonga, mshtaki mkuu wa kitaifa. Tangu ateuliwe mwaka 2023 kumejitokeza mwelekeo wa kusikitisha, mfululizo wa ukamataji wa watu katika masuala yenye mizizi ya kisiasa, lakini mahakama baadaye hutupiliwa mbali kesi hizo kwa kukosa ushahidi au kutoeleza kosa.
Kenyans have shown me, and I'm happy with how the ruling or with the decision that was made. And I'm very grateful to my parents and my family for being here with me, and may justice always prevail.
Na wakosoaji wanapozidi kupaza sauti dhidi ya Ingonga, maswali mazito sasa yanaulizwa. Je, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma inaendesha kazi yake kwa uhuru au inatumika kupigana vita vya kisiasa? Bramwell Bwire, KTN.
Mtazamaji, ukiyatafakari hayo, tuingie madukani.